Zianze, wakulima zaidi ya 100 waanze kulima zao la mtama na kuuzia Serengeti. Wana Kwamaizi hoye! Serengeti safi! Hatujengi mabwawa tu, na pia fursa za kiuchumi tunawapa. Asante.
Kiukweli nawashukuru sana Serengeti kwa kutuletea mradi huu ambao utakuwa ni mradi endelevu. Tupo tayari kuulinda na kuutunza tukishirikiana na serikali ya kijiji, kwa sababu kipindi cha mwanzo tulikuwa tunateseka kupata maji, lakini sasa hivi kama mnavyoona maji ni masafi, ni mazuri na tayari yameshachanganywa na dawa. Kwa hiyo hapo unachota na kunywa na matumizi mengine. Ninashukuru sana Serengeti kwa kutufikiria na kutuweka kipaumbele kwa kupata huu mradi wa maji.
Kipindi hiki maji yamekuwa vizuri, tunawashukuru Serengeti, tunashukuru na Water Aid kwa kutupatia maji, tunamshukuru pia na kiongozi wetu mama yetu Samia. Tulikuwa tunachota mbali, lakini sasa hivi tunashukuru tumepata maji karibu kama hivi mnavyoniona, nimeshachota maji ambayo ni meupe mazuri tu, yanastahili kufua, kupika, kuoga na mambo mengineyo.
Katika makampuni ambayo yanazalisha kodi za nchi hii kwa wingi ni makampuni ya bia, lakini katika makampuni ambayo yanarejesha fedha, mapato wanayoyapata wanarejesha kama hisani kwa jamii, sio sawa, ni makampuni haya ya bia. Na mimi nataka niseme yakiongozwa na Serengeti Breweries. Baada ya tukio hili la wenzetu wa Serengeti kutujengea bwawa hili ambalo ni mkombozi mkubwa sana kwa kero ya maji ndani ya kata ya Kideleko, lakini vile vile na kwa mpango wao walionao kutujengea bwawa jingine kule Bangu, na mpango wao walionao kutujengea bwawa jingine kule Kiturwe,
ambalo tumelipata kupitia ufadhili wa wenzetu wa Serengeti baada ya juhudi za Mheshimiwa mbunge kuhakikisha kwamba wanakideleko wanapata maji. Nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo imeendelea kuiangalia wilaya ya Handeni katika sekta ya maji. Lakini kwa muda mfupi ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwepo madarakani, asilimia ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Handeni imeendelea kuongezeka. Na nichukue fursa hii kusema kwamba serikali mpaka sasa kwa kipindi cha miaka miwili imeleta fedha zaidi ya shilingi bilioni 11 kwa ajili ya miradi ya muda mfupi ya maji katika maeneo mbalimbali.
Hivyo kwa mara nyingine niwapongeze kampuni ya bia ya Serengeti kwa kuungana na Water Aid ili kuleta maji safi na salama kwa wananchi wa Kwamaizi. Nawapongeza kampuni ya bia ya Serengeti kwa kufadhili mradi huu kwa shilingi milioni 380 za Kitanzania. Ni kiwango kikubwa kwa mradi huu. Mradi huu umeweza kukamilika ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tunatambua jitihada za Mheshimiwa mbunge, namna ambavyo ameendelea kututafutia wafadhili kuona kwamba miradi ya maji mbalimbali inaletwa kwenye eneo lake la Handeni mjini. Mheshimiwa mbunge, hongera sana sana sana. Na kwa kupitia maua haya ninayokupa na kongole hizi, niseme tu kwamba ule mtambo utabaki nao ili na pale napo